Kuna kitabu cha uzima. Wokovu unakupa access ya jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kitabu cha mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kwenye kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 15. Anasema, na iwapo mtu yoyote akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Alitupwa katika ziwa la moto. Twende kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana 21:27. Na ndani yake kamwe, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Wokovu ndio unaofanya wewe uandikwe kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. That's why unatakiwa kujali wokovu, unatakiwa kutunza. Manake kama utakuwa unakosea, unatenda madhambi yako, maandiko yanasema hakuna kinyonge kitakachoingia. Mimi pastor nilianguka tu kwa sababu yani, na akaniambia twende room. Tulipofika pale room nikakaa kwenye kitanda. Sasa yeye akaanza kunishika na nikasema wewe niache, lakini yeye alikuwa hataki. Sasa mimi nikasema pastor, mimi nikamwambia mimi sipendi hii mambo bwana, mimi sipendi katibu, mwenyekiti, mimi sipendi. Lakini yeye pastor akawa sikii. Nikaanza kujisikia kama vitu vinatembea. Baadaye nikasema basi tu, ndio ikawa hivyo. Nikatoka pale nikawa nimeanguka. Unaongea maneno ya kinyonge kabisa. Maandiko yanasema akitaingia kilicho nini? Kinyonge. Maana yake wataingia watu ambao wanasema dhambi hapana, uongo hapana, uzushi hapana, uzinzi hapana. Anasema akitaingia kilicho wala afanyaye machukizo. Nisikilize, haijalishi unasema mimi nimeokoka. Na ndio maana maandiko yanasema hata kama ukiwa unasema sasa Bwana, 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 haimaanishi wewe utaenda kuona ufalme wa Mungu. Sio kwa sababu unaliita jina la Bwana, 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 unaimba Bwana, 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 inamaanisha utaona ufalme wa Mungu. Hapana. Anasema kwenye ule ufalme akitaingia kilicho nini? Kilicho kinyonge. Sifundishi habari za siku za mwisho, lakini tutakuja kujifunza. Lakini kitu kimoja ambacho nataka ukijue ni hiki. Kule mbinguni kitu kinachokupa access ya jina lako kuandikwa ni wokovu wako. Na ndio maana dunia yetu tunayoishi sasa hivi watu hawajali wokovu. Wanaona wokovu ni kuimba, kucheza. Lakini wokovu ni zaidi ya kucheza. Wokovu ni zaidi ya kuimba. Wokovu ni zaidi ya kuhubiri. Na ndio maana hata mtu ukisema eti bwana pastor, unajua yule kaka anahubiri lakini ameniambia tuzini tu mara moja, si ameokoka? Kwani dhambi nikizini na mtumishi haimaanishi ukizini na mtumishi unakuwa mtakatifu. Wangapi wananielewa? Akitaingia kilicho, hebu sema kilicho kinyonge, wala afanyaye machukizo. Jambo la nne, wokovu unakupa kupokea umelele wa Kristo ndani yako. Wokovu unakupa kupokea umelele wa Kristo ndani yako. Yohana 6 mstari wa 47. Amini amini nawaambia, Yohana 6:47. Yohana 6:47. Amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi yuna uzima wa milele. Yuna uzima wa milele. Uzima wa milele unakaa ndani ya mtu ambaye amemwamini Yesu. Yohana 10 mstari wa 28. Yohana 10 mstari wa 28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Nawapa uzima wa milele. Ule uzima wa milele unakaa wapi? Unakaa ndani yako kwa njia ya wokovu. Ukishaokoka maana yake uzima wa milele unakaa ndani yako. Eternal life is inside. Eternal life. Na ndio maana sisi hata Yesu akija leo tuna uwezo wa kunyakuliwa kwa sababu the eternal life iko ndani yetu. Ule uzima wa milele unakaa ndani yetu. So kama ule uzima wa milele hautakuweko ndani yetu, hatutanyakuliwa. Wanaonyakuliwa ni watu ambao wanacarry eternal life. Uzima wa milele hatutapewa baadaye. Uzima wa milele upo ndani yetu. Wangapi wamenielewa? Unapookoka unaupokea uzima wa milele. Mara baada ya hapo maisha yako yanakuwa ya umilele. Angalia pia tena kwenye kitabu kile cha Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee Wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kitu gani hapa Mungu anazungumza? Wokovu ni kitu cha thamani. Kwa nini cha thamani? Kwa sababu wokovu unatupa umilele. Unatupa nini? Maanake kila wakati unapozini unaupoteza umilele wako. Usifikiri kwamba umebeba umilele ndani yako. Na ndio maana kazi yako unakuta inakufa ukianza vitu kadha wa kadha. Masomo yako hayaendi kwa sababu vinakufa, kwa sababu havijabeba life, havijabeba umilele ndani yake. Amen. Unanisikia ninachozungumza? So ukitaka uone vitu vina survive ndani yako, vimebeba uhai ndani yako, una uwezo wa kuweka mikono juu ya mgonjwa akapata afya, kwa sababu ndani yako umecarry eternal life. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako umebeba uzima wa milele. Umebeba uzima wa milele. Jambo la tano la mwisho kwa leo, wokovu ni msingi wa ushindi dhidi ya nguvu za giza. Wokovu ni msingi wa nguvu dhidi ya nguvu za giza. Tunapambana na nguvu za giza kila wakati. Tunapambana na mashetani. Tunapambana na mapepo. Kitu gani ambacho kinatupa kushinda? Ni wokovu. Tuna ujasiri kwa sababu tumebeba wokovu. Tuna ujasiri kwenye vita ya kiroho. Tuna ujasiri wa kuambia mapepo, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia ukoo wangu, achia ndugu zangu, kwa sababu moja, kwa sababu ya wokovu. Maandiko yanasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwenye kile kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nimewapa amri. Walio na authority ni watu ambao wamebeba wokovu. Una mamlaka dhidi ya nguvu za giza. Una mamlaka dhidi ya mapepo. Una mamlaka juu ya kila kitu ambacho kipo kinyume na maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wokovu. Mara baada ya kuokoka, una uwezo wa kwenda ukaambia mapepo, toka kwa jina la Yesu. Hata kama umeokoka jana, kuna magonjwa yalikuwa yamekaa kwenye mwili wako, una uwezo wa kuambia magonjwa, achia katika jina la Yesu. Wangapi wamenielewa? Kwa sababu gani? Mamlaka ya Kristo imekaa ndani yako. Kwa nini unatakiwa kuuthamini wokovu? Unatakiwa uthamini wokovu kwa sababu unakupa mamlaka ya kiroho. Simama mahali ulipo. Mimi nitautunza wokovu. Mimi nitauthamini wokovu. Na nitautunza wokovu kwa sababu ni kitu cha thamani kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umesimama, kuna kitu kimoja nataka usikilize hapa. Njoo, njoo kijana wangu. Nani? Jeremiah. Nimesema wokovu unatunzwa, si ndio? Nataka usikilize ushuhuda wa Jeremia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku hapa nilihubiria nikawaambia, simama hapa. Ukienda chuoni ukikuta watu wanazini kwenye room yako, jioneshe kwamba umefanya nini? Umeokoka. Jioneshe kwamba umefanya nini?
Koka.
Jioneshe kwamba umebeba wokovu. Na wewe uliyeko hapa ndani, ninakufundisha, simamia wokovu kwa gharama zote. Simama ukijionesha kwamba umeokoka kwa gharama. Ngoja tusikilize ushuhuda wa Jeremia. Amen. Jeremia, tupe ushuhuda kwa dakika 2.
Okay, sawa.
Kitu gani kilitokea? 3, 2 zinatosha.
Sawa.
Tupe ushuhuda.
Jumapili ile ambayo tulianza Five Soul Campaign.
Sogeza mic kidogo.
Jumapili ambayo tulianza Five Soul Campaign, baba alisema kuna watu wanaleta wadada chumbani wanazini, alafu unatoka unasema unawapisha. So kilitokea hicho kitu the same week, alikuja mkaka pale, na zilikuwa sio kawaida yake, analetaga wadada wengi yani randomly. Anaita ni mwaka wa 4. Kwa analetaga first year randomly, wanakuja tu wadada pale. Wakija mara ya kwanza, mara ya pili unaona wanakataa kuja. Wakija mara ya kwanza, mara ya pili, sasa yule inaonyesha alikubali. Kwa akawa anakuja mara nyingi. Then that day from nowhere akampandisha kitandani, na isiyo kawaida yake. So mimi nikawavumilia for some time. Baba akasema unaanza kuomba. Ukishaomba unaanza kuambia unawakimbiza. So what I did was the same. Nilikuwa niko pale nikaweka nyimbo, nikaweka maombi, nilimaliza kuweka maombi, nikaanza kuomba for 1 hour, hawajatoka. Kilichofuata nikamwambia tu watoke nje. So nikawasha taa.
Walimind. Sasa yule mwaka wa nne ana mdogo wake pale first year naye anaendekeza mambo ya uzinzi. Wakashuka kweli walinipiga. Yule jamaa alinipiga kichwa. Yaani alinipiga kichwa kile unahisi kabisa, yani alinipiga kichwa cha moto.
Kichwa cha moto.
Hawakuniumiza. So ilikuwa ni drama, ilikuwa ni mida ya saa 7 saa 8 usiku. Wakataka kunitoa nje ya chumba. Kwa wakafungua mlango wananitoa kwa force. Nikaleta fujo sana na mimi sikukubali. Nikamwambia hamwezi kunitoa maana nakaa na Silvanus. Hamwezi kunitoa ndani hata kama sio chumba changu. Kwa nikaleta shida sana. Floor nzima ikaamka. Wakaja pale. Walipokuja wakafunga mlango. Sasa nikaanza kuambia wale watu vitu wanavyofanya. Nikamwambia bana, wa jamaa wanaleta wanawake wanalala nao kitandani. Alafu ananiambia hafanyi chochote wakati namsikia anavua mkanda. So mimi siwezi kuelewa hichi kitu anachotaka kufanya. Ananiambia we are doing nothing alafu anavua mkanda. So nikaongea na wale watu pale nikamwambia uzinzi lazima ukemewe. Waka compromise na nini. Baadaye walivyoona kwamba nimesha convince wale watu ndio wakatoka sasa nje. Wakaanza kuwadanganya. Nikamwambia speak the truth. Mwisho wa siku yule dada aliondoka akamrudisha, lakini sijamuona kama amerudi tena na kile kitu hakijajirudia tena.
Mpigie Yesu makofi. God bless you. Nisikilize kitu kimoja ambacho nataka nizungumze. Wokovu tunaujali na tunafanya nini? Tunaulinda. Wangapi wamenielewa? Sio unakaa mahali yani mwenzako unamwona eti wamejenga kule vioni wanasemaga nini kile? Wanajenga kanini? Wanaita nini? Enclosure. Yaani kule kwenye enclosure anaingia dada na mkaka wana kitanda kinalia kwe kwe kwe. Eti na wewe umelala juu pale. Unasema mimi nimeokoka. Mimi wanatikisa kitanda na wewe uko pale. Wewe uko tu pale. Au unaondoka sasa nawaachia chumba. Kesho na wewe utazini. Ile the same spirit wataiacha mle ndani. Ikirudi itakukumbatia, asante kwa kunipa nafasi. Umeelewa? Jionesheni kwa ubabe kwamba mmeokoka. Mnanielewa ninachoongea? Jionesheni kwa nini? Kwa ubabe. Mimi nilipenda Jeremia alichokifanya. Mimi napenda watoto wa jinsia. Yaani ukiwafundisha kitu wanafanya. Samahani, acheni hizo. Acheni hizo. Nimeeleweka? Jionesheni kwa ubabe ya kwamba nyinyi mmeokoka. Wokovu sio ubwegebwege, yani akisema sawa. Ukamkuta mtu ameokoka anasema ndo sawa, yani mimi nimefanya, mimi nimeokoka. Mimi nasali World Shakers. Nini nimeokoka? Be a man, be a woman. Acha upumbavu wewe, utazini chumba hiki, toka humu ndani. Ondoka. Humu ndani hamna. Tena nikwambia anza kupiga kelele za maombi na tenzi. Imba, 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 imba. Wenye dhambi wote kwao ni jehanamu. Wenye dhambi wote kwao ni kuzimu. Wewe unayezini saizi hapa kwenye kitanda, nakwambia ile hainogi. Yaani atajikuta mwenyewe kwamba utamu umeshakuwa pilipili. Lazima akimbie. Sharti moja, aokoke au ahame chumba. Mnanielewa ninachoongea? Show yourself a man. Mnanielewa? Nimezungumza hichi kwa sababu ni somo ambalo nilikuwa nafundisha kuhusiana na wokovu. Onesha kwamba umeokoka. Onesha kwamba mimi nina msimamo wa wokovu. Eti anajidai ameokoka sana, tutaona kama yeye hataanguka. Unaambia mimi sianguki. Kuna watu waga wanafikiri kwamba eti kuna siku utakuja kuanguka. Sianguki. Kuna mtu anasema yani tutaona, anajidai eti saizi yuko serious. Waambie niko serious kuliko kurubasi. Mmenielewa? Mnajua kurubasi? Ni viatu vya Wamasai vile vikubwa vile wanatengenezea matairi vile vinaitwa kurubasi. Yeah. So you have to be so serious. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujali wokovu. Kwetu wokovu ni kitu cha thamani. Mkiziona nguvu za Mungu kwenye nyumba hii, mkiona uwezo wa Mungu kwenye nyumba hii, ni kwa sababu ya wokovu. Simama mahali ulipo, kila mtu uliye kati, simama. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya maisha yangu ya wokovu. Asante kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya dhambi zangu na kuniokoa. Leo nimepokea wokovu. Leo nimekuwa mwana wako. Ninaomba e Bwana ya kwamba neema hii ya wokovu kwenye maisha yangu isiondoke. Isiondoke. Dhambi yoyote iliyokuwa inanizinga kwa upesi isifanikiwe. Isifanikiwe.
Isifanikiwe, isifanikiwe. Dhambi yoyote iliyokuwa inaniendesha, iliyokuwa inanitumikisha, isinitumikishe tena katika jina la Yesu. Naomba nguvu ya wokovu ikakae ndani yangu, nguvu ya msalaba ikakae ndani yangu, sawa na neno lako. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu ni nguvu ya Mungu. Naomba nguvu zako zikakae ndani yangu, zikakae ndani yangu. Paza sauti yako, mwambie Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako zikae ndani yangu, wokovu wako ukawe dhahiri kwenye maisha yangu. Na nitakaporudi nyumbani watu wakajue ya kwamba nimeokoka. Na nitakapokwenda ofisini wakajue kwamba nimeokoka. Na nitakapokwenda kwa sehemu yoyote wajue kwamba nimeokoka. Na nitakapokuwa darasani wajue kwamba nimeokoka. Everywhere, anywhere wajue kwamba nimeokoka. Shakapalates kabratai. Nisaidie Bwana kusimamia wokovu wangu. Nisimamie, nisaidie Bwana kujali wokovu ulionipa. Jate paradaya, jetaliga pratasa, jakata blada katama, rapasaka yanda rabasa, rabasaka mantelebradias, rapakata mantelebrada, karabasaka yanda rabasia, jakata labasaka pariata, repasaka yantelebrakata, ekalatata frekena taliasa, jakata bradagama, rabakata mandelebasa, karabasata labasia, rapasaka yanta. Chochote ambacho kinasimama kwenye maisha yangu kinitenganishe na wewe.
Peratosaka parata shataka parokes kemantata leparatos kamantariga varada sheketaka paladia sata ekamanto penaga barida sopa etukamanda parades kebelata shakatalaga barata totepeta etuke matakatoka balata shakatalaga balata eramantas kaparadia zete kupalata kela shakataka bela tutapa aleketaka palatuka palata eshakuta kamandeke pela sokopa arapata ketata kabalata esamanto pradita pa shekepeke palapa embrataskopa papeta antaka palatwa shakatata kabalata alakatuka paladia ensuka mantatalaba arakatakapa.
Omba kwa kumaanisha, Yesu nisaidie kutunza wokovu wangu. Pray. Pray.
Leo naipokea neema yako na nguvu
Katika jina la Yesu. Inua tena mikono yako. Sema Baba, katika jina la Yesu, chochote ambacho kilikuwa kinanirudisha nyuma, chochote ambacho kilinifanya niwe mtumwa wa dhambi, leo kinaanguka.
jina la Yesu. Chochote ambacho kinarudisha nyuma, chochote ambacho kinanifanya kuwa mtumwa wa dhambi leo kinaanguka.
Iwe ni roho za ukoo, dhambi ambazo ukoo wangu walikuwa wanafanya, uzinzi ambao ulikuwa kwenye familia yangu, ambao ulikuwa kwenye ukoo wangu, na mimi ukawa unanitesa, dhambi yoyote leo ikaanguke, ikaanguke.
Iwe ni roho za ukoo, dhambi ambazo ukoo wangu ulikuwa unafanya, uzinzi ulikuwa kwenye familia yangu, ambao ulikuwa kwenye ukoo wangu, na ukawa unanitesa, dhambi yoyote leo ikaanguke, ikaanguke.
Nakataa kila tabia ya uasi, kila tabia ya dhambi katika jina la Yesu.
Madhabahu, kila tabia ya uasi, kila tabia ya dhambi, katika jina la Yesu najitenga na kila dhambi, na kila dhambi, na kila dhambi katika jina la Yesu.
Najitenga na kila dhambi, na kila dhambi, na kila dhambi katika jina la Yesu. Omba kwa nguvu katika jina la Yesu.
Kasheke talaba lekazuke palata laga baradata sheke pekatata ekaraga balata shakata kapalada zakaraga balada dadash sheke pekatuka lagaba esaka palata shakata kabalagada esuka manta lagaba shataka lagadaga shakata kabagadagaba shagadagabalata tatabata arakata kabalata eleketa katukabalata jakamanto tepenata alakabagadadababosha zakamanto kopalata alakakotokopalata shelementoskopatata alakokopatai zelabababosha elasayayaya shagabalata leketaka jalabata ansatatataya rakapakatatatua alagabababashatata labababababo shagadadadadadababa shagatakabaladadagabada ratatakabagadadadada shagatakabaladudada asakatakabalata rabasesa shada.
Kataa kila dhambi, jitenge na kila dhambi. Shakabarata, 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 shakarabarata. Pray, pray. Sitaanguka, sitaanguka, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Hey, pray. Haya, haya, haya. Hautaanguka, hautarudi nyuma, hautarudi nyuma, hautarudi nyuma. Jadabaladaya, jatarabaya. Katika jina. Ombi la tatu. Kuna watu walishakwambia tutaona kama utaendelea na wokovu, tutaona kama huyo Yesu utakaa naye, tutaona kama hayo maisha ambayo unasema wewe umeokoka, tutaona, tutaona. Wengine walijiapiza kwa ubaya, wengine walikutamkia roho mbaya na maneno machafu. Nisikilize, yuko Mungu ambaye anaepushaga watu na midomo michafu. Inua mkono yako juu, sema Bwana Yesu, Ninafuta kila maneno
Bwana Yesu,
Nafuta kila maneno yaliyotamkwa kinyume na wokovu wangu, yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu matakatifu.
yaliyotamkwa kinyume na wokovu wangu, yaliyotamkwa kinyume na maisha yangu matakatifu. Ninafuta kila maneno, nafuta kila maneno.
Ninafuta kila maneno, ninafuta kila maneno.
Roho za utumwa wa dhambi zilizokuja kwangu kwa sababu ya matamko ya watu, kwa sababu ya maneno ya watu, katika jina la Yesu, hizo roho zinaachia, hizo roho zinaachia, hizo roho zinaanguka, hizo roho zinaanguka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Roho za utumwa wa dhambi zilizokuja kwangu kwa sababu ya matamko mabaya, kwa sababu ya maneno ya watu, katika jina la Yesu, hizo roho zinaachia, hizo roho zinaachia, hizo roho zinaanguka, hizo roho zinaanguka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Nafuta maneno, maneno ya maanguko, maneno ya kurudi nyuma, maneno ya kurudi nyuma, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asita maneno, maneno ya maanguko, maneno ya kurudi nyuma, maneno ya kurudi nyuma, nayafuta, nayafuta kwa jina la Yesu, nayafuta.
Futa kila maneno, futa kila maneno, futa kila matamko, futa,
Shagabalata kelagaba. Nafuta maneno yote kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Alagabalada shakatakabalagade zeketakabalatata. Kila maneno ambayo yalitamkwa juu yangu lagababashata leketakabala nayafuta kwa jina Yesu.
futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu.
Ekaragatakabala sheketakatukelaba lagagabagadada shagabadadadababo sheketakabalata akatakabalata alagabatakabata aragadadadadadagababasha shadadadadadadababa shakatakabalata lokamata ketakabalata shakatakabalata kwa jina la Yesu nayafuta kwa mamlaka na makono arakatakabalata shakabagadagaba shakatokalagaba retasaya shalagaba tekaparata esalaba shekenata rabasha etatukenaba shaladadadada shabababa taragabalatatia esatokaba arakabalata hayatasimama.
Hayatafanikiwa, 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 hayatafanikiwa. Yes, hayatafanikiwa. Utaenda mbele, utaenda mbele. Shabayada, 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 shabayada. You will go forward, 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 forward. Nitakwenda mbele katika jina la Yesu. Inua mikono yako mara ya mwisho. Sema, Baba, katika jina la Yesu, napokea nguvu ya kwenda mbele, ya kuendelea mbele katika maisha ya wokovu.
Baba, katika jina la Yesu, napokea nguvu ya kwenda mbele, ya kuendelea mbele kwenye maisha ya wokovu.
Napokea nguvu ya kuendelea mbele kwenye maisha yangu ya wokovu.
Napokea nguvu ya kuendelea mbele kwenye maisha yangu ya wokovu.
Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma kwenye zinaa, sitarudi nyuma kwenye uongo, sitarudi nyuma kwenye uzushi, sitarudi nyuma kwenye dhambi za kila namna.
Sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma kwenye zinaa, sitarudi nyuma kwenye uongo, sitarudi nyuma kwenye uzushi, sitarudi nyuma kwenye dhambi za kila namna.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ulevi sio fungu langu, ulevi sio fungu langu, ulevi sio fungu langu, uharibifu wa dhambi sio fungu langu.
Ulevi sio fungu langu, ulevi sio fungu langu, uharibifu wa dhambi sio fungu langu.
Katika jina la Yesu aliye hai, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele.
Katika jina la Yesu aliye hai, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele, ninakwenda mbele.
Natembea na Bwana.
Katika jina la Bwana.
Watu wanamuona Bwana kupitia maisha yangu, watu wanamuona Bwana kupitia maisha yangu, kupitia kazi yangu, kupitia ofisi yangu, kupitia kampuni yangu, kupitia masomo yangu, katika jina la Yesu.
Watu wanamuona Bwana kupitia maisha yangu, watu wanamuona Bwana kupitia maisha yangu, kupitia kazi yangu, kupitia ofisi yangu, kupitia kampuni yangu, kupitia masomo yangu, katika jina la Yesu.
Mtu mmoja paza sauti, tabiri kuhusu maisha yako, tabiri kuhusu maisha yako, tabiri.
Shabalata rakapalata takabata. Ninasonga mbele katika jina la Yesu Kristo.
Yes,
Ninasonga mbele kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watu watamuona Bwana kupitia mimi. Watu watamuona Bwana kupitia maisha ya ujana wangu.
they will see Jesus.
Watu watamuona Bwana kupitia kazi yangu.
Bwana, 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 Bwana,
Watu watamuona Bwana kupitia masomo yangu. Shagababa rakata yagaba jetatabalata rakwakatata shekabalata alakeketakatukaba reta sayada shagabagababa rakatagabagababa leketakatokabalata elakatatabalata. Mataifa yatamwona Bwana kupitia mimi.
watamwona Bwana,
Ekabababoshatata ladadada sheta alakatakabalata asitapoa katika jina la Yesu Kristo.
watamwona Bwana.
Nitasonga mbele. Alakabalata kalagata jantalabata perazosepa jalatata jagadadabadadas.
Shakabarani, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu asante kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya wokovu ulionipa. Asante kwa ajili ya nguvu ya wokovu.
Asante Bwana kwa nguvu ya wokovu.
Asante kwa ajili ya nguvu ya wokovu.
Asante kwa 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 nguvu ya wokovu.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante kwa nguvu ya wokovu.
Mwambie Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante kwa nguvu ya wokovu.
Yakatalabash Roska branta karias leratosa kadabai mandele brakai mandele basi.
Ropota shaka palata. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya wokovu. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu ya wokovu. Asante Bwana kwa umeachilia neema juu yangu. Asante Bwana kwa umenifanya upya. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu rekutakapalata ya wokovu ambao umeachilia ndani yangu. Reta zamante rabrakazia katika jina la Yesu Kristo. Ekaparatoske mentatai laga paraskete kepalata laskopratea daba.
Katika jina La Yesu. Nisikilize, najisikia tuombe ombi la mwisho kwa pamoja. Kuna vitu ambavyo umevipitia mwezi huu, changamoto, aidha chochote ambacho umekipitia in this month. Leo ni siku ya mwisho ambayo tunamaliza mwezi, tukimwambia Bwana Yesu, wiki ijayo tunapoanza mwezi mpya, sitakwenda na haya, sitakwenda na haya, sitakwenda na udhaifu wa magonjwa, sitakwenda na udhaifu wa kuchechemea kwenye wokovu. Kuna watu kwenye wokovu wanatembea namna hii, kuna watu wanakimbia hivi, kuna watu wanakimbia kwa mbio ndefu. Nisikilize, mwambie Bwana Yesu, this month, this coming month, mwezi unaoanza, nitakwenda kwa kasi kwenye wokovu, nitakwenda kwa kasi kwenye wokovu, sitarudi nyuma kwenye wokovu, nitakuwa na wewe katika jina la Yesu. Kuna mtu ameelewa ninachoongea? Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Inua mikono yako juu tena mara ya mwisho. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, katika mwezi unaoanza, mkono wako uende pamoja nami.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba e Bwana, katika mwezi unaoanza, mkono wako uende pamoja nami.
Chochote nilichoshindwa katika mwezi huu, katika mwezi unaoanza, sitashindwa.
Chochote nilichoshindwa katika mwezi huu, katika mwezi unaoanza, sitashindwa.
Chochote kilichonikwamisha katika mwezi huu, mwezi unaoanza, sitakwama.
Chochote kilichonikwamisha katika mwezi huu, mwezi unaoanza, sitakwama.
Chochote kilichonichosha mwezi huu, mwezi ujao, hakitanichosha, hakitanichosha.
Chochote kilichonichosha mwezi huu, mwezi ujao, hakitanichosha, hakitanichosha.
Nitakichosha, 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 nitakiangusha, nitakibomoa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Nitakichosha, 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 nitakiangusha, nitakibomoa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu.
Na kwenda mbele kwa nguvu zako, na kwenda mbele kwa uweza wako, na kwenda mbele kwa nguvu zako, na kwenda mbele kwa mamlaka yako.
Na kwenda mbele na nguvu zako, na kwenda mbele na uweza wako, na kwenda mbele na nguvu zako, na kwenda mbele katika sizuiliki, sizuiliki na chochote katika jina la Yesu.
Sizuiliki, sizuiliki na chochote katika jina la Yesu. Paza sauti yako na uombe.
Shalagabalatata.
Omba kitu unachotaka kuona mwezi ujao, unachotaka kuona.
Ninakwenda mbele katika nguvu zako, ninakwenda mbele katika mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kilinikwamisha kwenye mwezi uliopita, kwa mamlaka ya jina la Yesu hakitanikwamisha wala kuniangusha katika jina la Yesu.
Shabarakatakabarada. Rekesetele mantalabosa.
Alagabalata ereketakaba etopakatatua elekementatakapa atukepepenata alakapalata shetatabaladua rakukatata alakatatabalatata shatakapalata repatuska matata shekabababash rakatukapalata lesayata Sharamatasa sheketakabalada jadadadadagaba shakatakapalatata erakatakabaladadada shebabalatata rekepeketata ekabababa jadadadadabababa akatakapalata tukatabana esukatakabalata etatukebalada agabagato etatapapa arapatatua jagadagababa etakapalas.
Rakababoshatai. Sheteria manta barada. Orakabaradagadia. Shantarababababosai. Karababababosata. Reseteketeria mantorobosa. Shandere baba babosa kabaria nantalabai. Katika jina la Yesu aliye hai. Sitakwama mwezi huu. Sitakwama mwezi unaoanza. Sitakwama kwa jina la Yesu aliye hai. Sitakwama kwa jina la Yesu aliye hai. Karata barada. Mipenyo kwa jina la Yesu. Breakthrough everywhere. Breakthrough everywhere. Breakthrough everywhere. Breakthrough everywhere. Financial breakthrough. Health breakthrough. In the name of Jesus. Family breakthrough. Marital breakthrough. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu imekuwa kama ulivyoomba, sema amen. Imekuwa kama ulivyoomba, sema amen.
Amen. Amen.
Wakati tunaingia mwaka huu, kumbuka huu ni mwaka wetu wa supernatural manifestation. Supernatural manifestation. Kufunuliwa kwa uungu ulio ndani yetu. Mtumishi wa Mungu alitutajia miezi yote 12 na miezi yote ikapewa jina. Na kumbuka alituambia number 5 is the number of grace and favor. Namba 5 ni namba ya neema na kibali. Namba 5 ni namba ya neema na upendeleo. Nataka uanze kuyataja asiyokuwako kana kwamba amekuwako. Mwambie mwezi wa 5 nakujia kwa jina la Bwana. Utakuwa mwezi wangu wa neema. Utakuwa mwezi wangu wa upendeleo. Na nataka nikwambie, where there is the grace of God there is no struggle. Popote palipo na neema ya Bwana hakuna mahangaiko. Palipo na neema ya Bwana hakuna kutoa jasho jingi. Tunafanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana. Sema mambo makubwa kwa njia rahisi. Mambo makubwa kwa njia rahisi. Yaani biashara inaingiza faida kubwa kwa njia rahisi. Kama ni kwenye masomo unafaulu kwa njia rahisi. Kwenye huduma tunapenya kwa njia rahisi. Tutaenda kuini nafsi kumi kumi kwa njia. Kuna mtu amenielewa vizuri? Nataka ingia ndani ya mwezi wako wa 5, anza kuambia mwezi wa 5 nakuja.
Wewe ni mwezi wangu wa neema. Wewe ni mwezi wangu wa kibali. You are my month of grace. You are my month of favor.
Rapatakatai, esotokotakapalatata, leketeketeketeketakakutakapa, rakatakakapalakatakapalata, ikapapatakatatakapalakatua, shakatakakapalata, ramatakatokopapalata, lakapalasokobatata, shakapapakatokapalata, akabatakalaga shakapa, remataskamatotokota, lakatashakapalata, akukutokopeperakatia, esabatokopalakata, eboshatakutakapalata, lakatatakopalatua, eketokokopapatatai, ekatatukapalatatai, shakatukopatakekepelata, alakatutokopa, alakatatakaba, shakatapalata, ramatokopapalakata, shelababatotokopabatata, alakatatuka, lakatata, shelabababo, esatukutoka baba, lakatata baba, shelabababo, sheketakapalata, alakatatai, janabalata, rakapata, shenababatai, esukatakabababababatai, rabalagadaga shashagabalakata, shalalalalalala, shakapakatata, leketakatai, janabalada, sheketakababa, zapataya dadadua, sheketakatukebala, akatatatakabalata alakatokepeketakalagabalata, shagabagatokobagadaga, alakokotokotakabalata, retateregadababo, shebabababo, alakapapa, shagadadabo, shakatata, alagababo, esatua babababa, satarakapa.
Shete karia matabai. Rake potoria dabaladai. Sheke kepeta ragabadia. Ekorobobo sata kaparadagai. Shete sapaya. In the name of Jesus. Mwezi wa tano kwa World Shakers ni mwezi wetu wa neema na kibali. Morakabareta baladaya. Rotokoporia mantelebaya. Rikokosapateketekeria nantabaya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwezi wa tano umejaa neema kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Hakutakuwa na mahangaiko ndani yako, hakutakuwa na kutumia nguvu kubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Mwezi wa tano utanipokea, mwezi wa tano unanikubali kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mwezi wangu wa neema, wewe ni mwezi wangu wa upendeleo, wewe ni mwezi wangu wa kukubalika kwa jina la Yesu aliye hai. Shetokopakaria rekepeketaya randorobosata. World Shakers ni mwezi wetu, mwezi wetu wa tano wa neema. Huu mwezi tutaongezeka, huu mwezi tutaenea, huu mwezi tutazidi. Kaye kabarike toskatia sharabaraka paradia erotokoposate kabarianta sha shekebereketai radakabarada shantorobobosate reketeke pariando matoshete sataya shabababosa mantarakabarianta shakopariananderi basai shantarabababasakata rakopokotoria mantarabababa shantere baba. Grace everywhere, favor everywhere, grace everywhere, favor everywhere, grace everywhere, favor everywhere, in the name that is above every other name, in Jesus' mighty name. Katika jina kuu la Yesu imekuwa. Sema tena amen yenye afya.
Amen.
Sema tena amen yenye afya.
Amen.
Nataka ombi la mwisho, mwambie Bwana, tumeambiwa nafsi 10. Huu mwezi unaoanza, tunaanza wiki inaanza, tunaanza kampeni ya nafsi ngapi? 10. Nataka nikwambie kitabu kile cha Yohana sura ya 4 mstari wa 36, Biblia inasema yeye avunaye ana mshahara. Yeye avunaye mshahara. Nataka kumwambia Bwana, mwezi wa 5, Mungu, najua unaweza kulipa vizuri. Kama serikali iko concerned na malipo ya wafanyakazi wake, Mungu akikulipa inakuwaje? Mungu akikulipa inakuwaje? Nafikiri ni baraka zaidi kuliko serikali, kuliko kampuni, kuliko chochote. Mungu, ninaomba neema ya kuvuna watu 10, kuanzia watu 10. Na sihitaji kukumbushwa na mchungaji, sihitaji vitisho, kwa sababu tu Mungu waga unatoa mshahara. I want to test you this month. Nataka nikujaribu huu mwezi nione huwa unalipaje. Mungu, napokea hii neema ya kuvuna watu 10. Naomba uniandalie hawa watu 10. Tumesema huu ni mahali popote palipo na neema ya Mungu hakuna kutumia nguvu kubwa. Mungu, bila kutumia nguvu kubwa, wakati mwingine wenyewe waniulize tu, kanisani kwani wapi? Kwani unaabudu wapi? Dada nimekupenda, kaka nimekupenda, kanisani kwani wapi? Hebu tuende wote Jumapili. Wale uliowashuhudia wakawa hawajaelewa elewa na walichukua namba yako wakutafute wenyewe. Kwa namna nyepesi tu ujikute umeleta hao watu 10. Na nataka kumwambia Bwana, kama kuna mtu atavuna watu niwe mimi. Nataka kuna siku nikigeuka hivi kanisani nikimwona yule nasema nilimleta mimi. Nikimwona yule pale nasema ni mimi. Yule pale ni mimi. Mungu, napokea hii neema ya kuletea watu 10 katika jina la Yesu. Paza sauti yako, omba. Sheta kaparadagabai.
Osakata, Jalabata kapalatuta, leketakata palata, ikutaka palata, esokomata palata, lakuta kapalateata, jakanta kapalata, lekutuko papaleta, eskamata kapalatai, lekatoko pepelata, alakatoko papelata, jaka kapalata, jalakapata lokota kepelakata, jakako kepelata, arapakatoko papakatakapa, shakatakapalata elekapalakuteke
Roko pobo shante dekebaria nantalabai. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunapokea neema kutoka kwenye madhabahu. Rantopo sakaperekete karia nantelebaya. Ya kuvuna nafsi nyingi kwako, ya kuvuna nafsi nyingi kwako, kama mtumishi wako alivyosema nafsi 10. Baba, napokea hii neema na neema hii iende kwa mtu mmoja mmoja kwa jina la Yesu aliye hai. Shota kaparia natabai rekekepeteketaya shantorobobosia jeketeria natabai rokopopozandaria rakapaketoko parikoto sakaparada rate shatarianalo ropopobozaya shantele babasaya rikeseketaraba rantorobobosaya.
shakatakatakabalagadagalata, shakatakapalatakapa, shekepakatatagabababa, shakatakapalatua, esuketakapapalagadagaba, shakatakapalata, ratakaradadabalata, shekepekatadagabalaya, jatarabalasses.
Wepesi katika jina la Yesu, kuwe na wepesi katika jina la Yesu, kuwe na wepesi katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja shout amen.